Hii imekuwa ni bab kubwa taarifa ya no reform no election ambayo imeendelea kuvuka boda, kuvuka mataifa na mataifa, na kiuhalisia tuliweza kuona reaction ya baadhi ya Nigeria 234, tuliweza kuona reaction kutokea Kenya, Uganda 256 na nchi nyinginezo, lakini hatimaye nafikiri issue ya no reform no election imekuwa na ukubwa zaidi na mpaka imeweza kufika katika nchi ya Burkina Faso, Burkina kwa Rais Ibrahim Traore. Na nikufahamishe tu kwa baraza la mawaziri ambao pia waliweza kutoa pia moja ya mwamko na kuweza kuipa Tanzania na nchi nyinginezo ambazo zinakaribia kuingia kwenye uchaguzi kuhakikisha kabisa kwamba zinalinda amani. Na hiyo nafikiri sio jambo ambalo limekuwa ni geni sana, yani kwa nchi nyinginezo ambazo zimekuwa na ujirani mwema, yani kutakiana heri ya uchaguzi ni jambo ambalo ni la kawaida. Yani sawasawa kuweza kuiona Kenya inatakia uchaguzi Tanzania amani, ama Tanzania ikiwa inaitakia Kenya uchaguzi wa amani, jambo la kawaida, licha kwamba kuna baadhi ya watu wamechukulia tofauti na kuona kwamba labda pengine Ibrahim Traore ameweza kufikiwa na ujumbe ambao pengine umeweza kumkosha. Yani kuna baadhi ya watu wameweka uchama baada ya kuona issue no reform no election imeendelea kupenetrate katika nchi nyinginezo, lakini kufahamishe sio jambo la kutisha, sio jambo la kushtukiza, lakini ni swala ambalo limekuwa na ujirani mwema zaidi kati ya nchi ya Burkina Faso pamoja na Tanzania. Kwa hiyo siwezi kashangaa kuweza kuona rais wa nchi ya Burkina Faso na hata baraza la mawaziri kuweza kuitakia Tanzania uchaguzi mwema katika mwaka huu 2025, ambapo tunakaribia kuweza kufikia, ikiwa imekaribia miezi miwili mpaka mitatu kuweza kufikia katika hatima hiyo ya uchaguzi. Kwa ni swala ambalo la kuweka tu imani kwamba bado viongozi wamekuwa wakiitakia mema sana Tanzania. Kwa hiyo issue ambayo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakileta uchochezi kutaka kuharibu ama kuvuruga amani ni swala ambalo bado halijakaa vizuri, lakini tumefurahi na tumeweza kupokea barua ya mawaziri kutokea nchi ya Burkina Faso kuweza kuitakia Tanzania uchaguzi mwema. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tukutane kwenye idara ya comment section, na ilikuwa ni short and clear information kuhusu kile kilichoweza kuandikwa na baraza la mawaziri la nchi ya Burkina Faso kuweza kutakia nchi ya Tanzania uchaguzi mwema. Lakini issue ya no reform no election imeweza kuvuka mpaka boda na kupenetrate sehemu nyingine tofauti tofauti, yani sio Burkina Faso tu, mpaka Nigeria na sehemu nyinginezo ambazo tayari taarifa hii imeweza kuwa iko viral sana. Tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kusubscribe.